Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuimarisha uzalishaji wa nishati kupitia miale ya jua wakati makazi mengi yanaendelea kuunganishwa na umeme kote nchini. Akizungumza kwenye warsha ya kujadili nishati hiyo iliyoanza rasmi hii leo, rais amesema kwamba Kenya ipo katika nafasi ya pili kati ya mataifa yanayotumia nishati ya jua baada ya taifa la India. Kampuni ya uzalishaji wa nishati kupitia miale Barefoot imesisitiza wako mstari wa mbele kuboresha hali ya uzalishaji umeme nchini.
In 2019, we continued this upward trend, achieving 2 million sales of solar products. This tremendous growth in the uptake of off-grid solar solutions is an integral part of my administration's strategy towards the realization of universal access to electricity.
I think the next big thing is to look for ways, companies like Barefoot Power and others, to look for ways to make sure that solar consumers can actually have productive use of it, can have productive use of solar power. So can they make money? How can they make money out of that solar power? How can they consume that power in a way that benefits them by the end of the day?